Kuna hata huku Nzengo zipo. Sasa hiki ni kisa kilitokea kwetu Nzengo. Kuna mtu ambaye alikuwa huzuri misiba kwa sababu ni tajiri. Kwa hiyo akawa aji kabisa kwenye misiba, ishiriki, watoto wake ni vijana wakubwa lika letu hawashiriki. Basi Nzengo ikanyamaza, maana Nzengo huwa inajua tu hakuna nyumba isiyopata msiba. Kwa hiyo Nzengo ikatulia. Basi siku ikafika kama ilivyo ada kwenye ile nyumba, mama akafariki, mama wa huyo mzee mwenye nyumba. Huyu mzee alikuwa ni shombe shombe, afkasti wa Kihaya na Waarabu wa Oman. Kwa hiyo mama yake mzazi akafariki. Basi Nzengo ikasema si tu kwamba hatutashiriki msiba, hata kwenye makaburi yetu ya Nzengo asizike. Basi mwenyekiti akaenda akamwambia hautazika. Yule bwana, nafupisha tu kisa maana muda umeenda. Yule bwana akakaa na mwenyekiti wakayajenga vizuri, akaambia mwenyekiti, nionee huruma, basi iambie Nzengo nimejipiga faini. Kwa yule bwana akupigwa faini na mwenyekiti, akajipiga faini ya shilingi milioni 2. Basi kama wasemavyo Waswahili, hela ni sabuni ya roho. Kwa hiyo mwenyekiti akamuini, mwenyekiti akaja kwa vijana ya jamani, ameomba msamaha, ni kweli amekosa, basi amejipiga faini ya shilingi milioni 2. Vijana walipoona sasa hatuna makoleo yamechoka, hatuna sahani za kula Nzengo nzuri zile za mfupa, ugomvi ni wa nini? Mwambie tumemsamehe. Kuchimba vijana tukaamka tukaenda kuchimba kaburi. Naenda tumechimba tukarudi. Kawaida mkitoka kuchimba kaburi mnarudi pale kwenye msiba kwa ajili ya kwenda kupata chochote, maji, uji, chai na mikate na vitu vya namna hiyo. Na hii ilikuwa ni nyumba ya kitajiri, kwa hiyo sio tu habari ya chai na mkate, supu zilikuwepo. Lakini vijana tukakomaa, hatuli kuchimba, tumechimba lakini kula hatuli. Simama ukasimama pale pale, hatuli. Basi ulikuwa ni msiba wa Kikatoliki. So saa 9 tukaenda sasa kubeba mwili kwenda kaburini. Na padre alikuwa amekuja, Wakatoliki huwa wana ibada ndefu kidogo. Ibada ikafanyika, wakala kale kamkate, sakramenti wakala na hivi, wakanyunyiziana maji, akawabariki, wakafanya zile misa zao na hivi. Walipomaliza ikawa tunajiandaa sasa lugha ni tofauti, wengine wanasema kuaga mwili, wengine wanasema kuona mara ya mwisho, whatever, lugha yoyote utakayoitaka wewe ichukue hiyo hiyo itumie. Sasa saa ya hilo tukio ndio ilikuwa inawadia sasa, tukiwa tunapangiwa utaratibu wa kina nani waanze kupita na nyimbo zao sasa zile zinaimbwa, niagieni na watoto wangu ninakwenda kwa Mungu Baba, niagieni, wanaimba. Sasa tunaelekezwa watu, mtaanza tutakaporuhusu mtapita hapa, mtaanza nyewe wakina mama wa nyuma mtapita. Wanawake ndio waga wa kwanza kuona maiti, maana roho zenu na maiti zinaendana endana. So wanaanza kupita sasa. Kwani wewe ulishaona kuna msiba wanatangulia wanaume kwanza? Si wanatanguliaga wakina nani sasa? Sasa sikiliza. Gari likaja likenta la kwanza na kenta ya pili na kenta ya tatu, hatujaanza kuaga, mameza yakaanza kupangwa hapo. Kaburi, jeneza liko hapa, kenta ziko pale, meza zikapangwa hapa. Basi wanaanza kusukuma yanatoka yale madude yale mnayaita mabufe, yanasukumwa na toroli, yanapangwa. Alafu yule mama ambaye amepewa tenda ya chakula ni mama linene, linatoka chacho namna hii. Basi kila wakileta linafunua kuangalia, likifunua na sisi wa Mbeya lazima mapaja ya kuku. Sukuma nyingine hapo namna hii, masamaki samaki, limdomo la sato liko namna hii namna hii. Sukuma nyingine tunaona kabisa hizo nyama za ng'ombe na zimebandikwa bandikwa hapo. Sukuma biringanya biringanya, sukuma tunaona wakasukuma. Baadaye vijana wakaanza kushusha maji, bia, soda, makreti na makreti yanashushwa yanashushwa. Basi tukalazimika sasa, unaaga vitu viwili kwa wakati mmoja. Unapita unaiangalia maiti, unatoa chozi, unaangalia msosi, unatabasamu, unafanya namna gani sasa? Kwa hiyo tukaaga vitu vingapi kwa wakati mmoja? Viwili. Sikiliza habari ya chakula. Chakula ni muhimu sana. So tukaenda kuzika. Tumemaliza kuzika, Basi mwenyekiti akamaliza akasema, msemaji wa familia karibu useme neno. Jamani, Nzengo tunawashukuru kwanza kabisa, mmetuhurumia, mmetusamehe, tumekosa sisi. Naomba msamaha kwa ajili ya ndugu zangu jamani, asanteni kutusamehe, tumekuwa watu tuliobadilika. Nzengo ikapiga makofi. Sema hizo jamani, kama familia hatuna cha kuwalipa, basi turudi nyumbani tukapate japo maji. Lakini ukweli ni kwamba tumeona zaidi ya maji, ila lugha iliyotumika ni neno maji. Kwa hiyo neno maji ni inclusive terminology, ni neno lililobeba vitu vingi ndani yake. So mwenyekiti baada ya kumaliza, mwenyekiti akasimama. Nzengo, kama tulivyokubaliana, kama vijana waliochimba waliofanya, kumsamehe tumemsamehe, tumechimba, tumezika, hiyo imetosha, lakini Nzengo hatuendi kula chakula chake. Basi watu kweli hatuli, kweli hatubabaishe chakula bana, hata kama sisi ni maskini hatuendi kula. Unajua kuna watu bendera fuata upepo, hatuli, hatuli, hatuli. Jamaa mmoja bana, mvuta bangi anaitwa Juma, ana sauti nene. Unajua kuna sauti nyembamba na nene. Mwenyekiti alipomaliza injili yake ya malaika wa kwanza, yeye akaja na injili ya malaika wangapi? Ambalo ndio somo letu la leo. Juma akasema, oya mwenyekiti, swala la kula sio la jumuiya, ni la mtu mmoja mmoja. Tusishawishiane bana, mimi naenda kula. Kwanza chakula hakina dhambi, aliyetukosea ndiye amefiwa. Chakula hakina dhambi, kama vipi mimi naenda kula. Nafupisha kisa. Baada ya masaa mawili otipoti zote zilikuwa zimekwisha. Sasa usiniulize swali, na wewe pastor ulikula? Hiyo sio ajenda yangu. Mimi ninachojua tu ni kwamba kati ya hizi injili mbili, ya mwenyekiti na ya mvuta bangi, ya mvuta bangi ilishinda. Mwambie jirani yako tutakula. Ngoja niwahubiri tufunge kambi. Kwanza ninatamani sana kuwashukuru. Kwanza mchungaji wa mtaa, Bwana na akubariki sana kwa ukubali wako ya kwamba mimi na wenzangu akina Gwanko na Malima pamoja na Pastor Mbilanga na mwinjilisti wangu wa vitabu Solomon, mwalimu wa watoto Butoke, tuje tuhudumu katika hili kambi pamoja na Pastor Gwanko. Bwana akubariki sana. Niwashukuru sana wazee wa makanisa yote ya mtaa. Bwana awabariki kwa kutupokea sisi kama wageni wenu. Washukuru sana washiriki wote kukubali kututunza, hamna aliyelalamika, tumelala pazuri, mmetusafirisha pazuri, ukarimu wenu hauelezeki. Hata mimi ukiniambia mwaka kesho kuja, ninakuja kwa sababu ya wema mlionitendea. Bwana awabariki sana. Washukuru sana mafundi mitambo, katikati ya mapambano yote tunatoboa. Bwana awabariki sana. Najua mwaka kesho mambo yatakuwa mazuri na ya kimataifa. Mbarikiwe sana. Kwaya, mmelipendezesha hili kambi. Tumezoea kuona makambi mpaka ije kwaya ngeni ndio lichangamke. Ili kambi letu kwaya ni zile zile zimeimba na tumebarikiwa. Hamna siku mkutano hapa umepooza, kila siku ulikuwa ni wa moto, eh? Mpaka zile ndoa kongwe, ndoa za watu waliochoka zilikuwa zinatabasamu. Kilia hili kambi lilikuwa ni la mchezo, sio kambi la mchezo. Kwa Bwana awabariki. Nishukuru sana na rafiki yangu Bwana Dani Mpenda. Leo niwape siri. Mimi na Dani tumekuwa marafiki miaka miwili imepita. Hata aliyeniita wa kwanza kabisa kuja ni Dani. Ndio ameng'ang'ana bana pastor, siku moja uje. Mwaka jana Pastor Mpulo akapiga simu kwa mwenyekiti, niko na mwenyekiti na muendesha tunaenda Singida. Mwenyekiti akamwambia huyu jamaa sitamruhusu kuja huko. Mapambano yakaendelea, lakini Dani na pastor hawakukata tamaa. Mwaka huu wakatoboa. Jamani, haleluya. Na mimi nimekuja Dani, na mwaka kesho utatoboa, nitakuja tena. Wakujinyonga na ajinyonge, ninarudi tena. Ili yale niliyoelekeza miti ikatwe, tuweke hema la kisasa yatimie. Yeah. Na mkiweka changizo nakuja mwenyewe tena. Yes, tunaona hapa Wamevumilia tu, ni injili ndio imewatunza, lakini jua linawapiga. Ndio maana na mimi nimewaunga mkono jamani, hamuungui peke yenu, na mimi ninaungua sasa. Ngoma iwe draw sasa. Nimeshuka kutoka kivulini. Sije mkatoka hapa, oh, wenyewe wamejiwekea kivuli, sisi tuungue wote. Tuondoke hatudaiani senti hata ngapi? Hata moja. Kwa hiyo mbarikiwe, kwaya zote zibarikiwe, Kidiama mbarikiwe, Nyamiusi, majina ni magumu mpaka ule mlenda, lakini sawa tu. Nyamiusi mbarikiwe. Nyakitoto, hivi Nyakitoto mbona sijawaona? Kuna Nyakitoto pasta? Hivi wamekuwepo hapo watu wa Nyakitoto? Wamekuja? Hebu pungeni mkono leo niwaone Nyakitoto. Mnaweza mkawa hata mna vichwa viwili viwili. Nyakitoto? Ah, mzee kumbe wewe umekuwepo kila siku hapa. Bwana na akubariki sana. Mpeni amina jamani. Huyu mzee kila siku na anakaa hapo hapo. Hawa ndio watu wanaonitia moyo. Kuna huyu mzee anakaa hapa, yupo huyu anakaa hapo, huyu mzee wangu hapa mwenye tai, huyu hapa Nyamtema. Yaani hawa wananitia moyo. Kwanza wananiangalia kwa sura za tabasamu. Wengine wanahubiri wanakuangalia sura kama alama ya mnyama. Mwisho sio kwa umuhimu. Niwashukuru sana wachungaji wenzangu tuliohudumu nao katika hili kambi. Wachungaji, Bwana awabariki sana. Tumeifanya kazi yetu, yeye mwenye sikio na alisikie. Asante sana Pastor Tahari kututunza. Asante kutupatia jana safari nzuri. Saizi najua Kirundi, mke wangu nimemwongelesha Kirundi akuelewa chochote. Kwa hiyo Mungu na atukuzwe sana. Somo letu siku hii ya leo linasema iache Babeli ianguke. Nimesemaje?
Iache Babeli ianguke.
Ngeukie jirani yako sasa, mwambie jirani. Mwambie jirani, tumetembea juu ya maji.
Tumetembea juu ya
Alafu tukaenda Galilaya. Baadaye tukakimbia Babeli. Alafu tukakataa kwenda kwenye chuo kikuu. Hivi mnakikumbuka kile chuo kikuu? Lakini mwambie jirani, hey, kesho yake tukapimwa,
Kesho yake tukapimwa,
tukaonekana tumepelea, tukakimbia madhabahuni.
tukaonekana tumepelea, Tukakimbia madhabahuni,
Mwambie jirani, tukamshukuru Bwana kwa ushindi.
Tukamshukuru Bwana.
Alafu neema yake ikatununua katika mnada.
Neema yake ikatununua katika mnada.
Mwambie jirani, neema yake ikatununua kwenye mnada.
Neema yake ikatununua katika mnada.
Alafu tukakaa miguuni pake.
Tukakaa miguuni pake.
Mwambie jirani leo. Mwambie jirani leo.
Jirani leo.
Jirani, iache Babeli ianguke.
Iache Babeli ianguke.
Huyo hajakuelewa, mgeukie mwingine sasa. Mgeukie mwingine, mwambie jirani, iache Babeli ianguke.
Jirani, iache Babeli ianguke.
Mwambie jirani, using'ang'anie Babeli, acha ianguke.
Babeli ache ianguke.
Bas, sio machafuko ya lugha. Iache Babeli ifanye namna gani jamani? Let that Babylon fall.
Ianguke.
Ufunuo sura ya 14. Revelation chapter 14. Na wangu huko vizuri. Takimbia kwa haraka sana ili tumalize makambi haya kwa uzuri. Kama tumefika niambieni amina kwa nguvu.
Amina.
Funuo 14 mstari wa 8. Anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, ha? Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kisha mwingine malaika. Neno kisha mwingine ni la muhimu sana katika kuanza kulielewa fungu. Kumekuwepo kuna habari ya kwamba ujumbe ni mmoja, ila malaika watatu ndio wanaupeleka. Yaani ya kwamba we have got a single message but three different angels. Hiyo ni habari ya kwanza. Wazo la pili linasema kumekuwepo kuna malaika watatu, lakini ujumbe ni mmoja. Kwa hiyo kila malaika anakuja na ujumbe huo huo, lakini kwa lugha tofauti. Lakini sisi tunasema kumekuwepo kuna jumbe tatu na malaika wangapi jamani? Watatu. Ndio maana neno linasema kisha mwingine.
And another one followed. Neno another one ukisoma katika Kigiriki wanatumia neno kalos. Kalos maana yake, maanini alos maana yake ni mwingine, sio wa aina yule ya kwanza. Yaani ni tofauti na yule wa kwanza. Kwa hiyo hilo neno ndio unalotakiwa kuelewa. Akisema kisha mwingine, sio yule yule wa malaika wa kwanza aliyekuja na ule ujumbe unaosema mcheni Mungu na kumtukuza. So huyu ni malaika mwingine. Tunaanza kuweka uelewa. Malaika anakuja anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Tunaanza tena sehemu ya pili. Waebrania wana utamaduni wao wa kusisitiza maneno yaliyotamkwa. Mwebrania akisema tungaraza ni tofauti na akisema tungaraza tungaraza. Lakini hiyo sio lazima ya Mwebrania. Hata Mswahili wa kawaida, mama yako anaweza akakuita Christina akaondoka, maana yake hicho unachokifanya sikifurahi, si ni kweli wapendwa? Lakini mama yako akisema Christina Christina, ina maana tofauti au maana yake ni ile ile? Sijaonaga watu hamjalipa ada ya tuition na wafundisha bure na kuitikia mmegoma. Ndio nimeona kwa mara ya kwanza hapa. Naanza tena. Mama yako anakuambia Christina, umeshaelewa, si ndio jamani? Maana yake unachokifanya akifanya namna gani? Lakini akirudi akisema Christina Christina, maana yake ni nini? Asante sana. Amesisitiza. Yaani kwa lugha nyingine unatakiwa uache saa hiyo. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Kwa hiyo unaposikia malaika akamwita Abrahamu, Abrahamu, weka kando. Baadaye unasikia Yesu anamwambia Sauli, Sauli. Hii ndio raha ya kuja kanisani jamani, haleluya. Utoke una maarifa. Yaani ukikuta jina limetamkwa mara mbili, maana yake Mungu anaweka an emphasis, anasisitiza. Ndio maana malaika anasema haitoshi kusema umeanguka Babeli, anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Kabla sijaenda mbali nisisahau, nilitamani hii elimu niwaachie iwafae, ikusaidie usije ukaondoka kanisani na laana. Listen to the preacher. Mara yoyote ile mhubiri akisimama au ukisoma Biblia, unatakiwa uondoke na mambo mangapi jamani? Kanisa, mambo mangapi? Achana na fungu saizi, kuna kitu nilitaka ukisahau na niliahidi nitakisema kiwasaidie, maana nimeliona kanisa linaathirika. Mtu alikuwa hayupo kwenye ibada, anakuja anapewa maneno ambayo ni tofauti na mhubiri aliyoyasema. Sasa mnisikilize kwa makini ili tutoke tumeelewana, na ikusaidie siku nyingine usipate laana ya mtu. Acha kila mtu afe na laana yake mwenyewe. Mungu cha kwanza anachokifanya kwenye neno lake, anafanya kitu kinaitwa revelation, anajifunua. Nini maana ya kujifunua? Mungu anatokea katika tokeo fulani. Anaweza akatokea kama njiwa, anaweza akatokea kama punda anayezungumza, anaweza akatokea kama malaika, anaweza akatokea katika umbile lolote, anaweza akatokea anatembea juu ya maji, anaweza akatokea kama anayekemea, anaweza akatokea kama mwenye hasira, anaweza akatokea kama anayependa. Mungu anajifunua. Hiyo tunaita revelation, ufunuo. Mungu amejifunua katika tendo fulani. Kwa mfano, ukienda katika kitabu cha Kutoka, Mungu anajifunua kwa njia ya majina. Anamwambia Musa, kwa Ibrahimu nilitokea kama Elshadai, lakini kwako ninakuja kama Yehova. Kwa hiyo anatokea kama Mungu wa majina. Baadaye Musa anamwambia, nikienda kwa wana wa Israeli wakaniuliza ni nani aliyekutuma, jina lake ni nani? Mungu anamwambia, nenda kawaambie mimi niko ambaye niko. Ni Mungu wa majina. Ukienda kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, anatokea kama Mungu anayeita na kutenga. Vaikra, anawaita watu, anawatenga kwa kazi maalum. Amewaita waimbaji akawatenga kwa kazi maalum. Amewaita wazee akawatenga kwa kazi maalum. Amewaita wachungaji akawatenga kwa kazi maalum. Na wale mnaokuja kanisani pia amewaita na kuwatenga kuwa waumini waaminifu wa kanisa lake. He calls and he separates and he sanctifies and he ordains. Anaita, anatenga, anatakasa, alafu anakusimika. Kwa hiyo ukiitwa kuwa mzee wa kanisa usianze maloloso loloso. Mnajua jamani, mimi sijawahi hata kuhubiri. Amekuita, atakutakasa, atakutenga, alafu atakusimika. Jamani, haleluya.
Mimi nawatia moyo hata waimbaji. Mimi nina sauti gumu linakoroma kama mashine ya kumwaga mawe. Lakini kuna kipindi nilikuwa naimba kwaya. Nipo. Wanaimba na mimi nipo. Mwalimu anipi mic, anawapa wengine. Saa ile ya kuimba na mimi nainamisha bega kwenye mic, anakuja Yesu, isikike tu kidogo. Namsikia mwalimu huko analalamika, nani anayekoroma? Ni mimi, twende mbele. Songa mbele. Jamani, haleluya. Sasa kuna watu wana stress. Sasa nini? Mimi nimo tunaimba. Mpaka siku moja mwalimu akaniita, akaniambia, Tungalaza, kalama yako sio kuimba, wewe ni mhubiri. Nikasema basi, yatosha, Bwana akubariki, siimbi tena. Nikaendelea na biashara yangu ya kuhubiri. Kata kata tamani, imba tu hivyo hivyo. Unaimba besi ya chini, wewe kaimbe tu. Hivyo hivyo, wewe ingia tu kwenye kwaya, usishike mic, wewe achama achama tu. Roho atakuvuvia mbele ya nini jamani? Safari. Kata kata tamaa ya nini? Piga mazoezi, mbinguni wote tutaimba. Semeni amina. Hiyo ni moja. Mungu anajifunua. Nisikilizeni kwa makini watakatifu. Mungu alivyojifunua inawahitaji wanadamu waeleze namna Mungu alivyojifunua. Hapo ndipo kwenye somo la uvuvio Mungu anafanya inspiration. He inspires the people to write about his revelation. Anawavuvia watu waandike ufunuo wake. Hapo ndio maana utawasikia watu wanakuambia Biblia imekosewa. Ndio maana utamsikia Pastor Gwanko akisimama hapa anakuambia neno hili kwa Kiebrania maana yake ni hii hapa, kwa Kigiriki ni hii hapa. Maana yake anajaribu kukuambia kwa lugha ya mwanadamu Mungu alijifunuaje kwa mfano watakatifu wa Bwana. Sikilizeni vizuri. Mimi ni Tungalaza, si ndio jamani? Si ndio? Sio Jacob Tungalaza, maana mmeshanibatiza mimi ni Jacob, mimi naitwa Bosco. Sikiliza. Baada ya kizazi changu saizi na mtoto wangu Tungalaza Junior au jina lake jingine Lucas, huyo naye akakua akapata mtoto wake mwingine akamuita Mtesigwa. Sasa huyu Mtesigwa mimi nimeshakufa, nimeacha mavitabu yangu, makomentari, manini kwenye shelf yangu. Nisikilize kwa makini. Naye akapenda kuwa mchungaji kama babu yake. Akasema babu yangu Tungalaza alikuwa ni pasta na mimi nataka niwe pasta. Na baba yake anamwambia tena, babu yako alikuwa mchungaji, alisafiri, alihubiri, hebu na wewe pita kwenye nyayo zake. Huyu Mtesigwa mjukuu wangu, mimi nimeshakufa. Naye anaamka sasa kuwa mhubiri. Alafu anaanza kupita kwenye shelf ya vitabu, anafungua, anasoma, anasoma, akakutana na kipande cha gazeti. Kipande cha gazeti la Majira kimeandikwa hivi: Magufuli atumbua wanne kwenye soko la samaki. Kipande cha gazeti. Alafu hakina maelezo, ni kipande nimesema ka gazeti la Majira kameandikwa Magufuli atumbua wanne kwenye soko la samaki. Mjukuu wangu kwa kuwa miaka imepita na hajui hata habari za Magufuli wala asomi, maana maisha yao yatakuwa ni ya mitandao, kila kitu ni kompyuta kompyuta, naye ni mhubiri mwenye mbwembwe sangwini hivi fulani kama babu yake. Anaenda mimbarani, anaanza kuhubiri somo, anakuambia wapendwa, dunia imewahi kushuhudia watu wakatili. Hata kwenye Biblia wametokea watu wakatili. Alitokea mfalme anaitwa Nebukadneza, alitokea mtu anaitwa Farao, alitokea mtu anaitwa Manase, akatoa kafara ya watoto akachinja. Lakini wapendwa, alitokea Herode akaua watoto wa miaka 2. Lakini hata katika siasa alitokea Adolf Hitler akaua Waisraeli milioni 6 kwenye chemba za gesi. Alitokea mtu anaitwa Magufuli akapita sokoni akachukua visu akachoma mjinga mmoja, mjinga wa pili, utumbo ukamwagika. Nyie mnasemaje? Amepatia au amekosea? Amepatia au amekosea? Amekosea. Kwani neno kutumbua ni kufanyeje? Wewe ukisikia kwamba alitumbuliwa, achaneni na neno baada ya Mheshimiwa Magufuli hayati. Kabla yake uliposikia aisee jamaa wamemtumbua, ulikuwa na picha gani na kujia kichwani? Utumbo umefanya namna gani? Sasa mjukuu wangu amekosea, amepatia? Ndio maana ukimwona Gwanko anasema kwa Kigiriki usimdharau. Anamaanisha kwa lugha nyingine, anatafuta lugha ya mwanadamu kuelezea mafunuo ya Bwana. Nipungie mkono kama umenipata vizuri. Huo ndio tunaita uvuvio. Ndio maana ukichukua Biblia ya Kiha ukasoma na Biblia ya Kiswahili utaona zinachengana.
Haviendi pamoja, maana kuna neno lilivyoelezwa kwa Kia, kuna namna limeenda ndani zaidi au limepelea kwenye neno la Kiswahili. Kuna msamiati huu hauko kwa Waha, uko kwenye Kiswahili, huu haupo hapa. Ndio maana unaona mchungaji anahangaika, anazunguka, tunatafuta lugha ya mwanadamu ya kuelezea namna Mungu alivyojifunua. Nipungie mkono kama mmeelewa vizuri. Mbili, niko upande wa ngapi sasa? Jamani, nilisema mambo ni mangapi?
Matatu.
Mbona mmenichoka mapema? Mambo ni mangapi? La kwanza, ndio utajua nyie ni vilaza, ila nazungumzia Kibondo, sio nyie hapa. La kwanza ufunuo, la pili uvuvio. Haya, tatu sasa. Ya tatu inaitwa illumination, kuangaziwa. Hapa ndipo ninapopataka kuwasaidia. Mnaona hapa nikihubiri, sielewana jamani? Nitazungumza mambo ya ndoa, nitazungumza mambo ya zaka, tazungumza karama za Roho, tazungumza hiki. Yaani kuna mwingine hapa nilipozungumza habari ya kuimba, nikatoa mfano kwamba mimi nilikuwa na sauti vibaya lakini naimba. Yeye anaondoka amepona, asante Mungu, na mimi nilikuwa nimekata tamaa kuimba, naenda kuimba. Kwa hiyo yote nitakayohubiri juu ya Babeli kuanguka hataelewa. Yeye ameelewa jambo ni ngapi tu, anaondoka nalo. Mwingine ataondoka na ndoa, mwingine ataondoka na habari za zaka. Mwingine hataondoka. Kila mtu ataondoka na uelewa wake, na uelewa wako sio uelewa wangu. Usinilazimishe tuelewe kitu kingapi. Shida inaanzia wapi? Mnapotoka jirani yako sasa, mnafiki, utasikia mimi mhubiri wa leo hata sikumuelewa. Mlishawahi kuwasikia? Hamjawahi kuwasikia? Nijibu nisikie. Uliwahi kumsikia? Hujawahi kumsikia? Akianza hivyo mwambie a kaa na ulivyofunuliwa na mimi nikae na nilivyofanya namna gani. Usilazimishe mafunuo yako yawe ni mafunuo ya nani sasa. Wewe ukumuelewa, mimi nimemuelewa. Maisha yafanye namna gani sasa? Unga mkono kama mmenielewa vizuri. Eti mtu mmoja anamiliki uelewa wa wote. Wewe uliwahi kuona hiyo? Yaani wewe ulivyoelewa ndio unataka sisi wote tuelewe. Pasta mwingine akisimama hapa utasikia washenzi na wapumbavu, manyang'au haya hayatauona ufalme, mazinzi, machawi, walokaji, nyang'au nye. Lakini unaona hayo maneno, mwingine anaondoka, hii tumetukana, yaani huyu pastor anatukana. Mwingine anaondoka anasema, he, niache dhambi yangu niupate uzima wa nini sasa? Lakini neno ni tusi, ila wewe umeelewa tusi, sisi wengine tumeelewa pastor amekemea. Maisha yanafanya namna gani? Usiaminishe pastor ametutukana, sisi hatujasikia tusi. Si ni hivyo wapendwa? Jamani, si ni hivyo? Sasa anatokea eti ibada inaisha, tunaondoka, mwingine anafika kule anaanza, yani huyu mhubiri wenu, mimi hili kambi yani hamna, mwaka huu nimepita Kapa. Hatujakataa, ni kweli umepita Kapa, ila sisi hatujatoka Kapa, tumeelewa tunaweza kutembea juu ya maji. Jamani, haleluya, tumekubali kwenda Galilaya. Si ni hivyo tu? Yaani kanisa watu wanataka walimonopolize. Pasta kanisa la wapi? La Kibondo, sio la hapa Kasulu. Haiwezekani hiyo. Kila mtu anaangaziwa peke yake. Ndio maana kwenye hili kambi tumegawanyika. Wakati kwangu akiwa hapa kuna ndoa itapona kwa jina la Yesu. Kuna nyingine ndio itakufa, maana yani huyo mtu alimfungia Gwanko mlango wa kusikiliza neno. Mimi nilikuwa na darasa langu la ujasiriamali, tulikuwa tulitangaza, maana hatukutaka wambea mje kwenye ile darasa. La kwetu lilikuwa liko pale la wababe. Kwenye hilo darasa kuna watu wataondoka wamepona, na mwaka kesho nitawakuta wametajirika kwa jina la Yesu. Maana walipokea wakafanya. Hata hivyo Yesu alieleza mbegu ziliangushwa, nyingine kwenye mwamba. Kama wewe hujamuelewa mchungaji, wewe ni limwamba, maisha yafanye namna gani? Sisi tumeelewa ndio udongo mzuri, yote sawa. Ufunuo sasa tumerudi. Tumemaliza hiyo mgogoro, nimeuondoa. Kama wewe nao umeleta mgogoro, poa, tutakutana mwaka kesho. Mungu anasema, malaika kaiambie Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli, koma, ule mji mkubwa. Anapotumia neno ule mji ni kionyeshi cha nyakati. Nisikilize vizuri, ni kionyeshi cha historia, ni kisonteshi cha kukurudisha wakati uliopita.
Mungu anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Watu wanauliza Mungu, Babeli iko wapi? Anawaambia ule mji mkubwa. Kwa lugha nyingine, rudi wakati uliopita uende ukaielewe Babeli. Mbili, neno umeanguka, umeanguka, hii tunaita ni aorist prophetic tense, ni kitenzi cha wakati uliopita, hali iliyotimia, lakini yenye maana kwa wakati ujao. Ninarudia, mkishanielewa hapa tunaanza safari ya mafungu. Narudia tena, neno umeanguka au kitenzi umeanguka au wakati, ili neno kiambishi cha wakati umeanguka kwenye Kiyunani ni aorist prophetic tense, ni kitenzi cha wakati uliopita, tendo lililokamilika, lakini litatimia kwa wakati gani? Nimesema tunaanza tena, ni darasani hapa. Kitenzi ni cha wakati gani? Jamani, kitenzi ni cha wakati gani? Tendo ambalo limeshafanya namna gani? Limetimia, lakini litatimia kwa wakati namna gani sasa? Yaani ninaelezea tendo katika wakati uliopita, lakini hilo tendo ni kana kwamba limeshatimia, lakini litatokea kwa wakati gani? Tumesema tumeelewana wapendwa? Na wauliza, tumeelewana? Mfano wa kitenzi cha namna hiyo, Isaya 53. Isaya 53. Isaya 53. Mfano wa kitenzi cha namna hiyo, kitenzi kinachoelezea. Kama mmefika semeni amina. Nashughulisha kuwaaminisha kwamba hiki kitenzi kilichotumika ni muhimu muelewe, ili muelewe maana ya hili fungu. Nashughulika kuwaambia neno umeanguka ni la wakati uliofanya namna gani?
Uliopita.
Mkutano mmekuwa.